Karibu ndugu mpenzi kwa kuweza kutufata kwenye shene yetu Mahubiri na Mashauri. Tuna somo nzuri ambalo Mungu ametupatia tena leo tuweze kuligawa pamoja nanyi, na video yetu itasema juu ya zambi ni nini. Zambi ni kuasi Mungu. Zambi ni kuasi sheria ya Mungu. Zambi ni kuenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Zambi ni kumdharau muumba wako. Zambi ni kusahau muumba wako na kuabudu sanamu. Tuone basi aina za zambi. Aina ya zambi za binadamu. Kuna zambi ya makusudi. Zambi ya makusudi ni ile zambi ambayo Biblia inakataza lakini unazifanya kwa kumwasi Mungu. Ni ile zambi ambayo Mungu anakukataza usifanye lakini unaifanya. Ni sawa vile Adamu na Eva, Adamu na Hawa, Mungu aliwakataza lakini wanafanya ile ambayo Mungu anawakataza. Ni sawa vile Mungu alileta sheria zake katika Biblia, lakini wanadamu wanaacha hizo sheria na wanafanya kinyume ya hizo sheria za Mungu. Hii ni zambi ya makusudi. Unaifanya na unajua kile ambacho unakifanya umekatazwa. Kwa makusudi yako mazima unafanya hiyo kitu. Ya pili ni zambi zisizo za makusudi. Zambi isiyo ya makusudi ni ile ambayo mtu anaweza kufanya sababu ya tukio fulani. Kwa mfano, mtu anaweza kukukasirikisha, alafu kwa hasira unampiga na yule mtu anafariki, na haukutarajia kwamba utamuua, lakini huyo mtu amekufa. Hii ni zambi ambayo umeifanya lakini sio ulikusudia kufanya. Kuna zambi ingine ambayo tunasema ni zambi ya kutokutimiza wajibu wako. Ni zambi ya kutokutimiza ile ambayo ulipashwa kufanya au jukumu yako, obligasio yako kwa Mungu au kwa wenzako. Ni sawa vile kitabu cha Ezekieli sura 3:18 nasema Mungu amefanya mwangalizi, na huyu mwangalizi ni wa kuambia watu hii unayofanya ni zambi, na kama haumwambie kama ni zambi, huyu mtu atakufa katika zambi yake, lakini hiyo damu yake nitaitaka katika mikono yako. Hii ndiyo zambi ya kutokutimiza wajibu wako. Unajua ile ambayo unapashwa kufanya lakini hauifanyi. Wajibu wako ndani ya jamaa kama baba, wajibu wako kama ndani ya jamaa kama mama, wajibu wako ndani ya jamaa kama mtoto, lakini hauifanyi. Wajibu wako kama binadamu hauifanyi. Hiyo ni zambi. Kuna zambi ingine ni zambi ya kutokujua. Zambi ya kutokujua ni zambi ambayo mtu anaweza kufanya na hajue kama ni zambi. Anafikiri hiyo ndiyo kawaida ya maisha, sababu dunia nayo inatoa makawaida zake, makanuni zake. Kwa mfano, hata sheria za nchi zinasema yule ambaye anafanya jambo na anasema hakujua jambo, sheria inasema hakuna yule ambaye anaweza kusema hajui sheria. Hatujui sheria fulani na unanaswa ndani yake, utaadhibiwa tu. Hata kama haujui ile sheria kama iko, utaadhibiwa tu, ijapokuwa haukukuwa najua. Kwa nafasi nyingine tunaweza kusema mtu alizaliwa katika jamaa ambayo inaabudu sanamu, inaabudu miungu, alafu anafikiri hiyo ndiyo kawaida ya maisha na anakomaa ndani ya maisha yake akifanya mambo haya, hajue kama hiyo ni zambi. Ile ni zambi ya kutokujua. Watu wanaweza kujifunza uchawi na kadhalika, na hii yote hatajua kama ni zambi. Wewe ambaye unajua kitu na yule ambaye hakijui, lakini mnakifanya ninyi wote, hiyo ni zambi tu. Na Biblia inatuambia mshahara wa zambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Tulikuwa tumewekewa mauti Basi Mungu akatutolea zawadi ya uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo mwana wake. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya ondoleo la zambi zetu. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya ondoleo la zambi zetu ili tupate kupatanishwa na Mungu. Kila mmoja wetu kupitia imani anaomba usamehe wa zambi zake na anasamehewa. Umejua ya kwamba kuna zambi mbalimbali ambazo wanadamu wanazitenda, na hizo zambi ni sharti, kwa sababu tumepata ondoleo kwa zambi zetu, ile ambayo inakubakilia ni kukuja kwa Yesu. Unaomba usamehe wa zambi zako na utasamehewa, kwa sababu Yesu amemwanga damu yake kwa ajili ya zambi zetu. Ninakualika umkubali Yesu maishani mwako, mupokee kama Bwana na Mwokozi, na unaweza kumuomba kwa saa hizi Mungu akusamehe, Mungu asamehe zambi zako, na ukubali Kristo akuongoze, na ataingia katika maisha yako, na utaishi katika dunia na tumaini la kuwa na uzima wa milele. Asante ndugu kwa kuweza kutufata kwenye video yetu. Basi ikiwa umetufata, upende video yetu kwa kugusa kidole cha kupenda na ulete comment yako, na kama hauja subscribe au kujiabone, ndugu mpenzi, ujiabone, itatufurahisha tuwe na watu wengi ambao wanaotufata wakati tunapotoa video, watakubeba, watakuelekeza video hii. Asante, share video hii kwa watu wengine nao waweze kupata mafundisho haya. Mungu akubariki. Asante.
Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Alitoka mbinguni akaja duniani, akakubali mateso ili tupate wokovu. Aha. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Mwanaume huyu Yesu aliaibishwa sana pale msalabani ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Kapigiliwa misumari, mijeredi alipigwa kwa ajili yetu sote, tumeupata wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Hey, walimtukana Yesu wakamdhalilisha, nguo walimvua ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Walimnywesha siki, mate walimtemea, taji ya miiba kichwani ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Walimhukumu Yesu bila kosa lolote, lengo lao kuzuia injili isihubiriwe. Jamaa, Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Hey, alisingiziwa uongo, hakujibu lolote, alinyamaza kimya ili tupate wokovu. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani, uliokoa wengine leo jiokoe mwenyewe. Amelipa gharama huyu Bwana Yesu pale msalabani, ametuletea wokovu. Walimtukana Yesu wakamwita mjanja, walimtesa sana